Ni mwanzo wa siku katika shule ya msingi ya Ilula. Watoto hao wapatao 75 wana ulemavu wa ngozi, hali inayowafanya kulengwa na watu wanaoamini kuwa viungo vyao vinaweza kutumiwa na waganga kuwapa ufanisi, hasa nchini Tanzania. Itikadi na imani hizo potovu sasa zimewazuia kufanya mazoezi kwa hofu kuwa watatekwa nyara. Nyuso zao zikiashiria uoga walionao kutokana na unyanyapaa kwa jamii na sasa waganga kuwageuza kuwa mali.
When my parents has problem, they will not help them. They said, you have money in house, go and sell that and go and sell and you'll help yourselves.
Tukicheza watoto wanaanza kunichuna, wakichukua vijiti, wakijaribu kunigwaruza ili waone kama naweza toka damu. Sasa venye nikiambia mzazi hivyo, mzazi anashindwa kitu cha kufanya, alikuwa ameamua heri niache shule.
Shule yenyewe imetengewa watoto hao baada ya wazazi wao kuhofia kukaa nao nyumbani kwa usalama wao. Sasa hofu hiyo imewaandama shuleni na swala hilo kumkosesha usingizi.
Some people came into the school compound. We really don't know the motives that these people could be having, but there are several and multidimensional motives that these people could have had.
Masaibu ya watoto hao yanajiri siku moja baada ya ulimwengu kusherehekea siku ya walemavu wa ngozi, kauli mbiu ikiangazia usalama wa watu hawa.
Mafuriko!
Na huku sheria za nchi jirani ya Tanzania zikiwanyima nafasi walio na nia ya kuuza viungo vya watoto hao, kuna hofu sasa kuwa Kenya imesalia kulengwa na waganga hao, huku uchaguzi nchini Tanzania ukitarajiwa kufanyika mwezi Oktoba.
4 plus 2.
Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi.